Watafanya kazi na mwalimu nani, lakini all in all viongozi wameona, viongozi wanajua nini wanachotakiwa kukifanya, lakini naamini mwalimu atakayekuja, hii itakuwa ni tathmini tosha kwamba wakati mwingine sio lazima usubiri mechi ya mwisho ili uweze kujinusuru kushuka daraja. Makubaliano ya mimi na wao ilikuwa ni kwa ajili ya mechi zilizosalia. Kunihitaji au kutonihitaji ni uongozi, lakini pia na mimi ni mwalimu. Inawezekana wao wakanihitaji au labda nina sehemu nyingine ambapo nafanya kazi. Wakati mwingine vitu kama hivi vinaongeleka, au si? Mwalimu, nadhani hayo ni ya viongozi zaidi, kwa sababu viongozi wao ndio wanaweza kujua waanze na nani wamalize na nani. Lakini mimi ninachosema ni kwamba mimi kama mwalimu wajibu wangu ni kufundisha. Mimi kama mwalimu niseme tu kwamba katika mazingira yoyote ninaweza nikafanya kazi na mtu yoyote na sehemu yoyote, lakini viongozi wana nafasi kubwa ya kuweza kujua kwamba wao wanahitaji mwalimu wa namna gani kwa timu yao wanayoitaka. Mimi niseme tu kwamba sio jambo jema hili, kwa sababu unaweza ukajikuta mnatumia nguvu kubwa ambayo kiasi kwamba mngeweza kuianzia toka mwanzo, basi mambo yangekuwa mazuri, kwa sababu hata hivyo huu msimu unaisha, pamoja na kwamba wamemaliza vibaya, lakini Mbao ni moja ya timu zilizoanza vizuri. Kwa hiyo unajiuliza nini kilitokea? Yeah. Kwa hiyo lazima tuseme tu kwamba wakati mwingine vitu kama hivi vinatakiwa vitathminiwe kwa kina kupata majibu sahihi, kwa sababu ni mwaka wa tatu sasa tunasubiri mechi ya mwisho, wakati mwingine anakuwa sio nzuri.
Yote kwa yote, kwanza niwashukuru wachezaji wangu, wamepambana kwa kweli. Mwaka huu matokeo hayakuwa mazuri kwetu, lakini kwa hichi ambacho wamekipigania mpaka sasa hivi, mimi bado naendelea kuwashukuru. Na kila mpira yoyote anafungwa kwenye hatua kama hizi tunazoenda, yoyote anafanyaje? Kwa hiyo sisi hatuangalie tutakutana na nani, tunasubiri draw hiyo ikipitishwa, tutaenda kupambana. Hatujafeli, ni matokeo tu, lakini hatujafeli. Ndio maana kwanza nimewapongeza wachezaji wangu, wamepambana, tumepata pointi moja, sio mbaya. Tumecheza mechi tatu hapa mfululizo, tulikuwa hatujapata pointi. Sasa leo watu wamepata pointi moja, na si unaona nafasi tuliokuwepo. Mimi sina shida, mechi zote tulizofungwa sina shida na waamuzi kabisa. Perfect 100% safi.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.